Hey, kwa majina naitwa Samo, na huu ni mwendelezo wa vipindi vyako vya Mo Vikali TV ambao vinahusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na kabla ya kuendelea na somo letu la leo ambalo linahusiana na masuala mazima ya element of news, ni kusihi tu usiache kusubscribe channel yako ya Mo Vikali TV kwa ajili ya kuweza kupata masomo mengi mbalimbali yanayohusu masuala ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Na kuendelea, leo tupo na somo letu la element of news. Element of news, element viashiria. Viashiria hivi ni viashiria ambavyo viashiria hivi ni viashiria vya habari. Viashiria vya habari hivi vinavyoweza kumfanya mwandishi wa habari ama journalist endapo atakapoona kiashiria hiki ama kiashiria kile, anajua kabisa pale ni sehemu sahihi ya yeye kwenda kuchukua ama kukusanya habari ama kuchukua taarifa. Na viashiria hivyo vimekwenda kuzungumziwa kutokana na field nzima ya journalism, kwa sababu field ya journalism inahitaji vitu ambavyo vitakavyoweza kutengeneza tension ya watu, vinavyoweza kutengeneza utayari wa upokeaji, na pia lazima kuwepo na ubunifu mwingi dhidi ya hivyo vitu vinavyo kwenda kufanywa kwa ajili ya kwenda kualisha jamii ama audience waliweza kuzunguka maudhui husika. Na tukianza na element ya kwanza ambayo inaitwa timeless, timeless, time, muda, timeless, muda. Muda pia ni miongoni mwa element of news, ambao element hii ina tuelezea sisi ama inawaeleza waandishi kuhusiana na swala zima la muda. Story iende na wakati, muda, wakati. Kwa hiyo kunazungumzia masuala mazima ya currently issue. Currently issue ama upya tukio ama jambo inaweza kusaidia story hiyo kuleta usasa na utofauti na upokeaji wake ukawa ni rahisi. Muda. Na pia kitu hicho lazima pia kiwe kipya, kiende na wakati. Hiyo ndo maana nzima ya timeless. Kwa hiyo jambo likiwa ni jipya ama jambo lina moto, bado watu wanahitaji kulisikia ama hawajalisikia, basi mwandishi atakapolichukua na kulileta katika time husika ama muda husika, hiyo pia ni miongoni mwa elementi ya habari. Ama jambo limetokea sehemu na mwandishi akalifuata na akalichukua lile jambo na akalifikisha kwa wakati, hiyo pia ni miongoni mwa element of news. Kwa hiyo taarifa ambayo itakuwa ni mpya, taarifa itakayoibuka juu ya swala fulani likabeba mashiko, basi hiyo pia ni miongoni mwa element ya habari. Lakini element ya pili ni prominence. Prominence or notable person, watu mashuhuri ama watu maarufu, vitu mashuhuri ama vitu vinavyofahamika. Hivi pia ni miongoni mwa elementi ya habari. Mtu mashuhuri anaweza akawa yoyote yule, weza msanii, raisi, mbunge, mcheza ngoma, mwanariadha. Hao ndio watu mashuhuri. Kwa hiyo watu mashuhuri pia ni miongoni mwa element of news. Kutokana na umashuhuri wao ama umaarufu wao unapelekea ikawa ni moja ya kichocheo cha habari, kwa sababu mtu maarufu akifanya kitu chake inafahamika wazi, kinakuwa ni tofauti na mtu wa kawaida ambaye hana umaarufu akifanya kitu chake. Kwa mfano, watu wengi wanafanya birthday, Na mtu anaweza akafanya birthday hata akapost katika mtandao wa kijamii akapata likes 10, japo ana marafiki wengi zaidi ya 10, na akapata likes tu 10, na wengine pia wasiweze kufuatilia siku yake hiyo ya kuzaliwa. Lakini mtu maarufu yoyote akiposti birthday yake atapata watu wengi sana wanaweza kumtazama na kumfuatilia, ama akipatwa na jambo ama kitu chochote kile, ni rahisi sana yeye kwenda mbali sana, ama kitu chake ama tukio lake watu kulichukua kiukubwa zaidi kwa sababu ya umaarufu wake. Kwa hiyo kiwe ni kibaya kwao, kiwe ni kizuri kwao, kiwe kina tija kwao ama hakina tija kwao, mtu mashuhuri chochote kile kinaweza, kitu chake atakachokifanya kinaweza kikamsaidia journalist kuweza kuanza kuandaa story yake ama kupata chanzo chake cha story hiyo. Na nyingine ni proximity, near, ukaribu. Ukaribu pia ni miongoni mwa elementi ya habari. Ukaribu wa jambo, ukaribu wa kitu, Hii pia ni miongoni mwa elementi ya habari. Kwa mfano, kuna vitu vingi sana vimeweza kutokea katika mambo mengi tofauti tofauti, lakini endapo kutatokea kitu kilichogusa sehemu ya upande wako, ni lazima kitaibua hisia ama feelings zitakuwa ni kubwa sana, tofauti na mtu ambaye itakuwa kile kitu kimetokea lakini hakikuweza kumgusa. Kwa hiyo ukaribu wa kitu unaweza ukapelekea hisia kubwa, ambayo hisia hizo zikapelekea uchochezi kwa mwandishi kuweza kupata stori yake. Kwa mfano, labda wewe ni mkazi labda wa Arusha, alafu upo labda Dar es Salaam, ukasikia kumetokea ajali ya gari. Ajali ya gari ambalo gari hilo lilikuwa likielekea Arusha. Moja kwa moja katika ajali hile ya gari, kwa sababu wewe ni mkazi wa Arusha, itakuwazisha sana hiyo ajali, kwa sababu huenda unaweza ukajua katika hiyo ajali kuna mtu namfahamu, kuna mtu ni jirani yangu, kuna mtu kwa sababu anaenda sehemu mimi nilipotokea. Kwa hiyo stori hiyo itakushughulisha sana wewe kutokana na ukaribu wa hawa watu ama ukaribu wa hilo tukio uliweza kulisikia. Kwa hiyo tukio ama ukaribu wa tukio pia ni miongoni mwa element of news kwa waandishi wa habari. Nyingine ni conflict, mgogoro. Mgogoro ama mizozano pia ni miongoni mwa element of news. Sehemu yote ambapo kutakuwepo kuna mgogoro ama kuna mvutano, lazima kutapelekea impact fulani ama effect fulani kutokea baada ya ule mgogoro kutokea, either kupatana ama kuendeleza vita. Kwa hiyo yote hayo mawili yatakapoweza kutokea kupitia ule mgogoro, hiyo moja kwa moja inaweza ikapelekea kwa mwandishi kuchukua habari ama kupata habari kutoka hapo, kwa sababu tu ya hiyo element ya conflict. Labda kuna mgogoro kati ya chama hiki na chama hiki, mgogoro wao utaibua vitu mbalimbali. Kupitia vitu vile mbalimbali, waandishi pale ndipo wanapoweza kuokota stori zao na kuweza kuziposti kwa sababu ya mgogoro wa kitu fulani. Labda kuna mgogoro wa wakulima kati ya wafugaji, pale kupitia ule mgogoro kutatokea vingi pale. Ndio hivyo ambavyo waandishi wanaweza kuokota na kuweza kuandika stori zao. Kwa hiyo conflict is among of the elements of news. Nyingine ni oddity or unusual. Oddity or unusual. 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 Usual. Usual ni kawaida, lakini unusual ni kitu ambacho sicho cha kawaida. Oddity, vitu ambavyo sio vya kawaida. Vitu pia ambavyo sio vya kawaida ambavyo vina au vinavyostaajabisha pia vinakuwa ni miongoni mwa element of news. Kwa mfano, tumesikia mbwa akimng'ata binadamu ni kitu cha kawaida, kwa sababu mbwa sifa yake anauma, anang'ata endapo utakuwa umemkasirisha ama umemkorofisha. Lakini ukisikia binadamu amemng'ata mbwa, hiyo itakuwa ni kitu tofauti ambacho hakikuweza kuzoeleka na si mara kwa mara vitu hivyo vinaweza kutokea. Kwa hiyo kupitia vitu vya kustajabisha ama vya kushangaza vinakuwa pia ni miongoni mwa element of news. Kwa mfano tushazoea mwanamke anaweza kujifungua ama kuzaa watoto labda wawili, watu washazoea watatu, wanne, lakini unakuja kusikia labda mwanamke amejifungua watoto labda 15, 20, wangapi? Idadi ikawa kubwa tofauti na hiyo, basi ujue hicho kitu ni kitu ambacho ni cha kustajabisha, watu wakiweza kukitarajia na wala watu hawawezi kukia expect kama kitu kama hicho kinaweza kikawa kirahisi kwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa element of news, oddity or unusual, vitu vya kushangaza ama vya kustajabisha. Nyingine ni human interesting. Human interesting. Human interesting pia ni miongoni mwa element of news. Na when we talking about human interest, we talking about the all things which favor or make the favor for humans, ambao vinakuwa ni msaada mkubwa ama vinaweza kuwatetea, kuwalinda na mazingira yao yaliweza kuwazunguka. Hiyo ndo human interest. Mfano Interest ya kwanza kwa mwanadamu, ukimpatia maji yaliyokuwa mazuri, ukimpatia usalama, ukimpatia ulinzi, ukimrahisishia masuala mbalimbali kwa ajili ya mahitaji yake, hivyo utakuwa umeweza kusolve human interest. Kwa hiyo human interest pia ni miongoni mwa element of news. Kwa mfano, kijiji fulani kupo kina uhaba labda wa umeme, ili kuweza kufanya shughuli zao za uzalishaji. Ile sehemu ikapelekewa umeme kutokana na interest hiyo iliyokuwa kubwa na uhitaji mkubwa dhidi ya wakazi wale, na wakapelekewa umeme ili kuweza kusaidia ama kutatua kero zao, pale itakuwa umesolve human interest. Kwa hiyo inakuwa ni miongoni mwa element of news kwa wale watu kutoka katika ile sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na pia vile vile kuweza kurahisisha mchakato mzima wa zile shughuli zao katika eneo lao husika. Kwa hiyo pale waandishi pia wanaweza wakafika na kuweza kuchukua stori zao mbalimbali baada ya kutatuliwa kero zao, watajipanga vipi, kipi kingine wataweza kufanya baada ya kuletewa nishati pale, na vingine vingi na vingi. Na hii ilikuwa ni mada yetu ya leo iliyohusiana na element of news. Mimi nilikuwa ni mwalimu wako wa siku zote Samo, na kusi endelea kufuatilia Mo Vikali TV kwa ajili ya kuweza kupata masomo mengi mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.